Kuna Wakristo wengine hawaendi kanisani mpaka sikukuu. Wengine wana kawaida wameweka kwenye kalenda, hawaendi kanisani mpaka Jumapili kwa Jumapili. Kashajiwekea katamaduni fulani fulani. Leo badilisha mtazamo wako. Wakati Eliya na Elisha wanapeana nguvu, haikuwepo siku ya ibada, siku ya Sabato, ilikuwa siku ya kawaida. Ilikuwa siku ya kawaida. Na baada ya kupokea ule upako, akakutana na wapinzani. Elisha akakutana na wenye upinzani wa upako. Umeshaandika upako wa Sabato. Kila Sabato ina upako wake. Sema amen. Sema tena amina. Kila Sabato ina upako wake. Kinachotakiwa, heshimu ibada. Ukiheshimu ibada, nguvu ya Mungu itatembea na wewe. Nifungulie Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya pili. Twende haraka, sina mambo mengi mimi. Nisome habari yote 1 mpaka 18. Upepo nini? Toa sauti, upepo nini? Upepo wa kisulisuli. Itaachilia nguvu ya upepo wa kisulisuli. Na ndivyo tulivyopewa siku ya Ijumaa. Kuna baba mmoja, baba jana limeenda hewani, alipoipata ile nguvu, mpendwa alirukaruka kama mtoto mdogo na nagalagala chini. Upepo wa kisulisuli. Andaa moyo wako, andaa moyo wako, andaa moyo wako. Yaliyofanyika Jumapili na leo yatafanyika pia. Anza pale mwanangu, ikawa
Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
naam,
Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha.
Ndiyo.
Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa,
Naam. Tafadhali kaa hapa,
maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
Eliya akamwambia mtumishi wake Elisha, tafadhali kaa hapa. Na Eliya anaangalia mbele Elisha, na Elisha anajielewa kwamba uagano au hali hii ya kawaida, anaelewa. Eliya anamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa. Elisha anajitambua, anafahamu kwamba huyu miondoko hii sio ya kawaida hii. Anamwambia hapana, mtumishi wa Bwana, Bwana aishi milele, sitakaa hapa peke yangu, kokote unakokwenda nitakwenda na wewe. Kokote utakapokwenda nitakwenda na wewe, nitahakikisha nakaa na wewe kwenye ibada. Anamwambia kwamba kokote utakapokwenda kwenye ibada nitakuwa mgongoni kwako. Endelea pale.
Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Ndio.
Basi wakashuka mpaka Betheli.
Ndio.
Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka kuonana na Elisha.
Ndio. Ibada yoyote ina mambo ya upinzani ya kiroho. Sabato yoyote ya baraka inakuwaga na upinzani usiokuwa kawaida.
Narudia tena, ibada ya aina yote ya kiroho yenye mafanikio lazima inakuwa na upinzani. Eliya na Elisha walikuwa watu wa ibada, watu wa rohoni, lakini katika ibada ile Eliya anamsihi mshirika wake, mtumishi wake, hebu baki hapa kwanza. Lakini wanakuja wengine wenye ibada kama hiyo hiyo, wanaelewa mambo yanaweza kutendeka, wanamfuata Elisha. Bwana Elisha, unajua kwamba bwana wako anakuacha, anakwenda kutwaliwa. Bahati nzuri Elisha ana nguvu ya utambuzi wa kiroho, ana nguvu ya rohoni, ana elimu ya kiroho, anaelewa kinachoendelea kwenye ibada ile. Anawaambia wale watu manabii, naelewa, nyamazeni kimya. Unapokwenda kupokea mambo yako, hakikisha roho za upinzani uzishughulikie. Unapopokea upako huu, make sure kila upinzani unaopambana nao, hivi ulipokaa kwenye kiti chako, mwambie malaika uliokaa naye pembeni akusaidie kuzimisha kila nguvu ya upinzani dhidi ya hatima yako. Maana unaweza kupigiwa simu hapo hapo sasa hivi kwenye kiti chako, bwana, niko nyumbani kwako, hebu njoo mara moja uchukue zawadi yako, baraka yako, ahadi yako. Mimi nakwambia hivi, wako wapinzani watakuchomoa. Na isiwe leo tu, hata katikati ya ibada uwe makini sana na sabato zako, uwe makini sana. Tuendelee kufikiri habari.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko.
Eliya akamwambia, Ndiyo.
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Sitakuacha.
Nao wakafika Yeriko.
Yeriko kuna raha. Na ukuta ule wa Yeriko, ndani ya ule ukuta kulikuwa kuna vitu vya heshima vizuri vizuri visivyo vya kawaida. Na bahati nzuri kanisa letu linaitwa kanisa la Yeriko. Mahali hapa pana neema kubwa mno. Na wakati mwingine unapambana na upinzani wa hali ya juu, huwezi kujua nini Bwana ameweka mahali hapa. Kinachotakiwa akili yako ikomae. Akili yako itakapokomaa, mimi nakwambia hivi, Yeriko kuna raha. Yeriko kuna majibu yako. Yeriko kuna hatima yako. Yeriko kuna vitu vyako. Na leo utaondoka na vitu vyako mahali hapa. Tuendelee.
Sema,
Subiri. Unapokuja nyumbani kwa Mungu, usikubali uondoke mkame. Umeelewa? Naongea hivi taratibu. Angalia Eliya na Elisha wako mahali wanajaribu kufanya ibada ya kuagana wale. Unapokuja hapa ujue kwamba kuhani ameleta mambo kutoka nani? Kwa Mungu. Kwa unapokuja hapa usiondoke tukaagana hapa kienyeji yenyeji, no. Huyu Eliya alikuwa anatwaliwa kwenda wapi? Mbinguni. Sasa nataka nifungue ufahamu wako. Wakati unapeana zile signal pale, Elisha alikuwa mjanja nini sana. Sasa nataka hii main point hapa, unapokuja hapa, ninaposhuka madhabahuni kwenda kukaa ili nirudi nyumbani, usikubali na hakikisha komaa mpaka unayanyaka ya kwako. Maana nguvu niliyokuja nayo aliyoweka Mungu ndani ni kubwa kwa ajili yako wewe. Sasa usipokomaa kiroho, mimi nitahudumu wewe unasinzia, nitashuka hapa, nitaenda kukaa pale.
Ile nguvu, ile network yote itabaki hapa hapa. Naomba Mungu akusaidie. Ndio maana hata juzi wakati tuko kule Morogoro, wakati mtumishi wa Mungu Apostle Maboya anaendelea na ule upako, nikawahi kabla hajaamua kuondoka kushuka kwenye kwangu, nimeitaka ile nguvu na nguvu ilishuka. Nasema na nguvu ilishuka, nguvu ilishuka. Maana hapo tazama kwa mtu anataka kufa. Kuna aina nyingi ya kuteka baraka zako. Tumia nafasi hiyo vizuri, sifi leo wala kesho. Ili nimekuja na nguvu sio ya kawaida, na hii nguvu itatenda kazi hapa nikiwa hivi kwa ajili ya wakati huu, kwa ajili ya saa hii, kwa ajili ya majira haya, kwa ajili ya wewe wa muda huu. Ukija baadaye, ile ni hatua nyingine, ule ni wakati mwingine, Bwana atatenda kwa namna nyingine, lakini kwa wakati huu kuna jambo, kuna wakati huu kuna kitu, wakati huu iko siri ya Bwana ameiachilia ndani yangu kwa ajili ya wewe, kwa ajili ya wewe, nasema kwa ajili yako wewe. Niliposimama mahali hapa, ni maana nimesimama mahali hapa, iko neema ya Bwana. Nasema iko neema ya Bwana. Oh my God. Iko neema ya Bwana. Nasema iko neema ya Bwana. Naona umenielewa mwanangu. Nasema umenielewa. Madamu umenielewa, naachilia hiyo neema. Naachilia hiyo upako. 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 Ufufua ya kufa. Pokea. Pokea hiyo neema. Yaani huyu ameona kinachoenda kutendeka. Ameona kinachoenda kutendeka. Oh my God. Nibadilisheni mic, naona haina betri.